Nataka kuelezea kwamba international imeshika eh, watu wameki hapa hivyo. Ukienda huko mbele ni Indiana, huko mbele ni Brazil, ukienda hiyo
Lagi korokwa.
I had like a little, it was a little door.
We're asking all campers to evacuate from their camping areas and head to a building, hard shelter, or to their vehicles. We're asking all campers to move from their camping areas to a building, hard shelter, or a vehicle. If the building is filled, please listen to your security people at the door and they will instruct you on what to do next. Thank you.
I heard the whistle! No, you heard the whistle. Slow down. There is a serious problem, and the problem is the rain. You see the rain? That is the problem. And the wind, the lightning. Wait, don't be afraid of that. Be afraid of the wind and the rain. Wait, don't be afraid at all. Oh wait, yeah, you should be afraid. Let's run.
I move from one camp to the next. From one camp to the next. I don't think they're gonna call it off.
Also the lights. See those lights?
I think it's just to test our resiliency. Walmart better have stuff stocked. Tomorrow we start buying stuff again.
Oh yeah.
This one survived. They've loaded it with a lot of things.
It's a shock.
Size, though.
Yeah, I mean, it tries to push, then you push back.
Oh, nice. That was surprise.
This one was 100%.
This one.
What? Look at that.
In that water, guys, get ready. Hopefully we don't splash nobody.
Mimi naitwa Lima, natoka kanisa la Waadventista wa Sabato Makongo Juu, Dar es Salaam, na ni Tanzania. Matarajio yangu katika kampori hii ni kujifunza mambo mengi, maana kuna mambo mengi ambayo yanafundishwa hapa, lakini pia kuwasaidia watoto ambao tumekuja nao katika kujifunza ili waweze kupata mafunzo kwa kadiri ambavyo inawezekana. Jana ile hali iliyotokea kwa kweli tulijifunza jinsi ambavyo watu wanajiandaa kukabiliana na majanga ambayo yanaweza yakatokea katika mkusanyiko wa watu wengi. Tulikuwa tukipokea taarifa za mara kwa mara kutujulisha nini kinaenda kutokea na tahadhari zipi zinatakiwa zichukuliwe ili tuweze kuwa katika hali ya usalama pamoja na vitu ambavyo tumekuja navyo katika kampori hii. Niseme tu kwamba hii ni fursa kubwa, na kadiri ambavyo inawezekana tujitahidi kushiriki katika matukio ya namna hii. Yana nafasi nyingi za kujifunza, sio tu namna ya kuandaa shughuli za namna hii, lakini yale mafunzo ambayo yanatolewa kwa vijana na hasa kwa watoto wadogo ambao tunakuja nao katika mikutano ya namna hii. Toka Tanzania ni mbali kufika hapa, watu wanafika wakiwa wamechoka, na wakati mwingine kunaweza kukawa na changamoto za hapa na pale katika masuala ya kusafiri, na hasa ukizingatia kwamba makundi ambayo yamekuja hapa yamekuwa yakisafiri pia na watoto. Na unajua unaposafiri na watoto mwendo mrefu, mambo mengi yanaweza yakajitokeza. Wengine hawajawa na uzoefu wa kusafiri safari ndefu za namna hii, lakini mnapofika katika maeneo mengine mnatakiwa kubadilisha labda ndege, mnakimbizana huku na huku ili kuhakikisha kwamba hamkosi ndege ambayo mnapaswa kuondoka nayo. Kwa hiyo mnapokuwa na watoto wakati mwingine wanakuwa kidogo taratibu, lakini hata hivyo kwetu sisi haikuwa changamoto kubwa, tuliweza kumudu mazingira ya namna hiyo.
God. And that's why we're out here doing this, because the sanctuary shows us the way to God. So we're going to start with a little timeline history. I'm going to ask you a question. Does anybody know where the original sanctuary is? Sanctuary, from heaven did Lord behold the earth. That's pretty straightforward. And that the Spirit of God dwelleth in you. If any man defile
All throughout the sanctuary, and you'll see from
the Son of God, and hold fast boldly unto the throne of grace.
But then it's usually not in the Bible. So I have place before God. We know this is where of life, except you eat this bread and bring it up fresh every Sabbath morning. My day goes much better and my walk with the Lord is called the most holy place.
Kwa nzuri, kutokuwa na hiyo mvua na upepo mkali sana, but tunashukuru Mungu watoto wetu wamefanikiwa kufanya honors kadhaa zenye na wamepata how do we call, wamepata mafunzo mbalimbali. Wamefanya CPR, wamefanya Three Angels Message, wamefanya sanctuary, wamefanya shells, wamefanya vitu kadhaa zenye tunashukuru Mungu. Nimeridhika sana hata kama kuna hizo vitu zingine, but it was success. Nawaambia wenye walikuwa wanatuombea asanti sana, wenye walitusaidia kwa njia mbalimbali asanti sana, na wakati mwingine kama kuna mipango kama hii tunawakaribisha mkuje na nyinyi mu experience. Ku experience ni aje?
Kwa majina naitwa Isaac Atei, natokea katika kanisa la Tente kule Nyamira, lakini kwa sasa nashiriki Oklahoma, kanisa la Abundant Life. Niko na club ya Pathfinder inaitwa Ambassadors. Hii kampuni imekuwa very very eventful in that tumekuwa tukishuhudia vitu mbalimbali ambazo hatungeweza kufanya kule nyumbani.
Mi naitwa Beatrice Abuga, natoka Kenya, Nairobi, Kasarani District, Valley View Cheko SDA Church. Nikitoka Kenya niliambiwa ni summer, hata nisibebe jacket, nibebe light clothes. Nikabeba light clothes, saizi naumia baridi, baridi, baridi. Nikasikia tornado, nauliza wenyeji tornado ni nini? Ndio wananielezea. So niliogopa sana, nikakimbia. Lakini nashukuru Mungu tuko sawa, hatukuumia. Kwa camporee hii nimeona various people from various countries, how they dress, their uniforms, ni wakarimu, they are very welcoming, and I'm happy. It's very exciting. I met my friend of 30 years whom I was with in high school. So naomba tu next time wajitahidi sana wakuje.
Hamjambo nyote basi mahali popote mnaponisikiliza. Mimi kwa majina naitwa Elijah Obuya Muriango. Mimi ni mmoja wa wazee wa kanisa pale All Nations Seventh Day Adventist Church huko Arlington, Texas. Nimekuja kuhudhuria hii mkutano mkubwa ya International Pathfinder Camporee hapa Gillette, Wyoming, na tumebarikiwa, kwani hiyo injili ambayo inaporomoshwa hapo jioni ni injili yenye nguvu kabisa. Kichwa chetu hapa ni Believe the Promise. Ni hadithi ya Musa alivyoandaliwa na Mungu kuongoza watu wake. Mambo imekuwa mazuri, mambo imekuwa ikichangamusha, lakini hali ya hewa hapa ndio inatutatanisha. Kama juzi mvua na ngurumo na radi zilipiga hadi hapo ikabidi tuende katika nyumba fulani ili kusudi tuweze tukajificha huko. Lakini licha ya hayo yote tumebarikiwa sana, kwani ni vizuri kukutana na waumini wenzetu, ni vizuri kushirikiana pamoja, ni vizuri kuabudu Mungu, na ni vizuri pia sisi sote tuweze tukabelieve in the promise, kwani Mungu yuko karibu kuja na ni lazima tuamini na tutii, na tunazidi kubarikiwa sana. Na ninahuzunika, ilikuwa tumalize kesho, lakini sababu ya mvua na radi na hali ya hewa inabidi lo tufunge virago twende nyumbani. Lakini kwa yote tunashukuru Mungu, kwani Mungu ni nani? Mungu ni mkuu na lazima tumshukuru kwa yote. Basi nawatakia kila laheri, mkuwe na siku njema na Mungu azidi kuwabariki.
Nimekuja 20, nimekuja 17.
1.7 si 20.
Sasa ndio nakuja 1.7.